Cover. Kwa hiyo the time mimi siinuagi simu mimi sasa hivi kwa sababu napambana sana.
Mm. Mm.
Ila nikiinua simu lazima wawe shock na lazima wafanye kitu.
Kama dama.
Hata kama kwa kuchelewa, lakini lazima wafanye kitu. Kwamba niko tight sehemu fulani, lazima.
Mm.
Nina marafiki zangu wengine wako nje ya nchi, kwa Ulaya huko, they support, they like my content. Yani wao wako ready kusupport, yani wao wako kwa ajili ya kusupport. Ila sipendi kwa sababu napenda sana kupambana.
Mm. Wewe sio mtu wa kushow off sana mafanikio yako.
Naonaga ni riski sana kushow mafanikio, ni riski kwa sababu utashow lakini una uhakika na yale macho ambayo yanaangalia yale mafanikio yako.
Mm.
Mfano mzuri kilichomkuta rafiki yangu Dayo.
Mm.
Dayo ameibiwa juzi.
Tabia ya juzi kavamiwa.
Nafikiri ni mara baada ya wale watu kuona nini anamiliki.
Kwamba sasa hivi kumbe una vitu.
Sometimes sio nzuri ile uko nyumbani una fun, unacheza ma PS, una nini, unaonesha zile show. Sometimes sio nzuri.
Mm.
Though sometimes zina motivate na sometimes ni proud of ya zile hatua zako, lakini sometimes ni mbaya sana kwa sababu hujui, una uhakika na yale macho yanayoona yale mambo yako.
Mm.
Umeona kuna macho mabaya mengi.
Kwa inawezekana pia hata issue ya juzi ya Dayo kuibiwa ndani kwake, ameamka asubuhi akuti TV nini kutokana na
Sasa watu wameona, au kuna watu wamefika kabisa lile eneo, wamechora mchoro, wameona kabisa tunataka hiki, tunataka hiki, tunataka hiki.
Mm. Mm.
Kwa hiyo watu mafanikio makubwa ni afya na furaha. Wewe waoneshe tu furaha, watachanganyikiwa wenyewe. Lakini habari za kusema eti ninamiliki, nimeenda kutoa pesa benki hizi hapa, mlisema sijui sitafanikiwa. Wewe unaonesha hivi, lakini tayari kuna watu wanakucholea mchoro na nini.
Mm.
Kwa sometimes sio nzuri. Mimi sio shabiki wa kushow off.
Mm. Kabisa naona. Mahusiano gani ya wasanii ambayo yanakuja unapendezwa nayo? Yaani haijapita siku kuna hiyo page lazima upite wanga, leo hao wamefanya nini?
Ni Marioo na Paula tu sasa. Wengine hao wote hamna kitu.
Marioo na Paula. Hamna kitu.
Wengine hao hamna kitu.
Mm. Kwa kila siku lazima upite kwa Marioo pale au kwa Paula uangalie leo kuna nini.
Sasa sio kila siku. Wale sisi ni wafollow.
Yeah.
Manake wakiposti tu lazima nitaona.
Mm.
Lazima nitaona, nitalike, nitacomment. Na napendezwa sana na mahusiano yao.
Mm.
Ni shabiki wa mahusiano yao.
Mm.
Kwamba aina hii ya mtu huyu kakutana na aina huyu ya mtu huyu, and then wanaishi pamoja, wanafanya maisha yao, hamna skendo, hamna kiki.
Mm.
Umeona hivyo.
Hao wengine
Hao wengine kaka hamna kitu sasa. Mimi siwezi kujifunza chochote kwenye mahusiano yao. Hamna kitu chochote.
hauna kujifunza kwa mahusiano mengine ya wasanii?
Tusilazimishane. Mimi nimesema ni Marioo na Paula tu ndo waga naangalia najifunza. Na kabisa yes.
Eh.
Hao wako serious, wanapendeza, wanaishi yani vizuri.
Mm.
Umeona? Safi. Na nikutajie video ya mwisho.
Hivyo. Yeah.
Video ya mwisho ya Marioo na Paula.
Mm.
Paula akatulia pale kwenye gari safi kwenye birthday, anafanya ile challenge, anamvuta hivi.
Mm, afu kama
Anamvuta hivi afu anaenda anamlamba bambusu manini, yani fresh kinyamwezi.
eh.
Hao wengine hamna kitu, tusilazimisha na usije ukataja jina lolote la wengine. Sitaka kabisa.
Kwamba wengine hamna wanachojifunza kutoka kwao, yaani hamna kabisa.
Hamna. Hamna kitu.
Kuna music pia turudi kidogo. Umejipangaje? Maana naona project zako unaachia kama hivi unasikilizia afu hivyo. Naona pia sasa hivi kuna ni kitu kimoja ambacho sijakielewa kwenye account yako ya YouTube, unachanganya content za kuchekesha na ngoma humo. Kwa nini isingekuwa tofauti hivi?
YouTube ziko za aina mbili sasa.
Kuna Mr. Mwanya TV.
Kuna YouTube. I mean YouTube kwanza, YouTube yangu ni moja kubwa tu, ndio hiyo hiyo Mr. Mwanya TV ambayo imeweka vitu vyangu vyote, kwa sababu hata muziki yangu pia ni sehemu ya mambo yangu.
Mm.
Ndio maana muziki yangu pia nimesema iko ina mambo yangu, haiko in a serious way. Lakini YouTube, kuna YouTube pia ya muziki ambapo muziki yangu unaweza ukaipata kwenye platform zote.
Mm.
Kwa hata ile YouTube ambayo imekaa kimuziki muziki utapata muziki yangu. Lakini pia hata hii YouTube hii unapata muziki yangu, unapata na video za muziki zangu, unapata hizo behind the scene, kila kitu.
Yeah.
Nimeona nifanye hivyo kwa sababu nina mitandao mingi sometimes ili nisichanganyikiwe kuiendesha.
Mm. Mm.
Hiyo tu rahisi tu. Instagram moja, na mimi TikTok moja kubwa, YouTube moja kubwa, basi na mitandao mingine hii mingine ya muziki basi.
Sawa. Kwa ulipotoka toka umejitambua kama wewe mimi ni Mr. Mwanya sasa mpaka hapo ulipofika sasa hivi. Tunaweza kusema umefanikiwa au bado upo kwenye safari ya kuelekea kwenye mafanikio yako?
Mimi nimefanikiwa. Mimi nimefanikiwa.
Mm.
Na mafanikio ni hali, tafsiri halisi ya mafanikio ni hali nafuu zaidi ya hali ya mwanzo.
Mm.
Ukisema ujifananishe tu ndio umechakaa.
Mm.
Yaani ukishasema tuanze kushindana na mtu au sijui na nini sijui na chochote, hapo ndo utachanganyikiwa.
Mm. Mm.
Ila hali yako ikiwa ni ya angalau tofauti na hali ya mwanzo, tayari umefanikiwa.
Mm.
Sasa mimi nikijirate Nilipotoka na nilipo sasa hivi nimefanikiwa. Tena nimefanikiwa sana, alafu nimefanikiwa kwa speed kubwa sana.
Mm.
Yes. Kwa hiyo I'm proud of Mungu, namshukuru sana.
Mm.
Yani hapa hutakuja kusikia eti kuna mtu fulani eti kanifanikisha au eti anaongea ongea huko sijui eti mimi eti ni sababu ya Mwanya kufanikiwa.
Mm.
No.
Ni wewe mwenyewe.
Ila ni Mungu mwenyewe vipi, mwenyewe vipi?
Wewe na Mungu, yaani Mungu sasa amekuwezesha kufanikiwa.
Yani hapo ni Mungu, Mungu ndo feeling.
Eh.
Ndo kanifanikisha.
Hivi uamini kweli kuna uchawi wewe?
Siamini kabisa.
Kweli?
Kabisa.
Mbona sia siku hizi kutaka ku bust utrend lazima kidogo upite kwa Bagamoyo, mnasafiri sana Bagamoyo.
Sasa kila mtu ana namna yake ambapo amefanikiwa.
Eh.
Wengine si umeona nyoka kulala na nyoka, wengine kuingilia wanyama.
Mm. Mm. Kuingilia wanyama inakuwaje?
Kuna watu ili wafanikiwe lazima wafanye mapenzi na wadudu. Yaani anachukua ule mbwa anafanya naye mapenzi au mende.
Mm.
Unaona, au labda nanili unge.
Mm. Acha bana.
Unaelewa nini wewe?
Ah, sio kweli.
Eh?
Fanya mapenzi na nge.
Sasa unaelewa nini? Yaani unaelewa nini?
Nge inakuwaje?
Wewe basi wewe huna experience kwenye maisha. Kwa hiyo kuna watu wana hizo njia, kuna sisi wakina sisi ni Mungu tu yani.
Eh. Eh.
Yani kwamba Mungu bwana naomba unibarikie kutoka kwangu na mguu ingia au na mguu tokao.
Eh. Mm. Mm.
Umeona, unakuta kweli tunafanikiwa na tuko proud of.
Mm. Yeah. Mm.
Umeona, kuna wengine kweli wanaamini nyanga hivyo. Makundi tofauti tofauti. Yaani watu kufanikiwa ukiwauliza vyanzo vyao.
Mm. Na wanasema kuna siri kubwa sana kwenye mafanikio.
Kuna siri kubwa sana kwenye mafanikio.
Yaani kuona mtu amefanikiwa usione tu kafanikiwa fanikiwa tu.
Usione tu, yani mafanikio usione tu eti yamekuja kuja tu. Kuna siri kubwa sana mafanikio.
Kweli. Una ndoto ya kuja kuwa na watoto wangapi kwenye familia yako?
Sasa ukishasema nataka watoto wawili ni kama pia umempangia Mungu tena.
Ah, nimesema una ndoto ya kuwa na watoto wangapi? Watoto wangapi?
Mimi watoto wa idadi yoyote sasa hizi tena ndio Mungu amenijalia idadi yoyote tu ije tu. Yoyote kwa wakati wowote.
Eh.
Hata kama ni 30 poa tu.
Mm.
Yoyote. Ukishasema tu eti nini leo sijui uzazi wa mpango sijui mimi nataka tu wawili.
Wawili sijui mmoja. Mm.
Yaani kama umempangia yani Mungu tena jamani.
Mungu ya.
Unajua sasa hapo unajua ule mchakato ule wa kupata watoto, ule mchakato sio umekaa sana kinanili kiimani.
Namuingilia. Mm.
Kwamba ni sure unakuta ume be blessed mtoto.
Mm.
Umebarikiwa mtoto. Wa pili, wa tatu, wa nne. Kwa mimi idadi yoyote tu kwa kweli.
Mm. Hivi unatamani siku moja uje uperform kwenye jukwaa gani kwenye upande wa music? Kwa sababu majukwaa siku hizi ni mengi, na zamani ilikuwa ukionekana umefanikiwa kwenye kuperform au umefanya show kubwa lazima ufanye Fiesta, labda lazima ufanye labda hizo Nandy Festival. Wewe kama wewe unajiona wapi yani kwamba nikiperform jukwaa fulani?
Matamanio yangu mimi ni kwanza nitoe nafasi kwa jukwaa lolote.
Mm.
Ila natamani tu ni perform kwenye jukwaa ambalo kidogo litanitizama mimi kimaslahi, kwa maana ya maslahi mazuri mapana, lakini pia litani ongezea value, litani shape vema.
Mm. Mm.
Lakini liwe ni lolote, lakini kwenye hizo condition.
Mm. Mm.
Kwa natamani sana nifanye kazi na jukwaa lolote katika mazingira hayo.
Mm.
Unaweza ukatamani jukwaa fulani ukafikiri ni jukwaa kubwa sana, afu lisiwe na chochote, lisiwe na maslahi yoyote. Afu kuna jukwaa wewe unaweza ukalitema ni jukwaa dogo, afu kumbe ndo likawa jukwaa ambalo likakuvalue vema na likaongeza kitu kwenye maisha yako ya kisanaa.
Mm. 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 Unachukia sana kushindanishwa wewe.
Sipendi kushindanishwa.
Pendi.
Mimi napenda kujishindanisha mwenyewe na hatua zangu kwamba
Lakini kushindanisha sometime unasema ndo nzuri, yani unajiona kwamba sababu hata
ila sasa wakinishindanisha wanishindanishe wao watajua wenyewe, lakini mimi nakuwa sitoi comment.
eh.
Yaani nakuwa sitoi maoni yoyote.
Mm.
Inatokea anashindanishwa, mbona inatokea sana? Nakutana nazo, natumiwa.
Mm.
Sometimes unakuta nadhihakiwa, ipo. Umeona, naziona kabisa. Unaamka tu asubuhi unakuta picha yako imewekwa huko.
Mm.
Umeona? Ila mimi binafsi yangu sipendi, yani sipendi. Ndio maana uwezo ukanikuta eti niko front nasema mimi ni mkali kuliko ninyi wengine.
Mm.
Umeona? Hivyo.
Upendi hiyo.
Hiyo mimi sipendi.
Kuna makomedi ana moyo
Mimi napenda kujishindanisha mwenyewe.
kuna makomedi ana moyo anasimama anasema mimi ndo no man kuliko wote, yani kwanza nalipwa kiasi hiki, unajua zile.
Umeona hivi, umeona hiyo mara nyingi inakuwa ni mbaya.
Mm.
Sometimes inakuwa ni nzuri, kwa sehemu inakuwa ni nzuri, inaongeza, inakuwa attention hivyo, inakupa chachu ya kupambana na nini sometimes. Lakini kuna muda mimi naonaga Inakuwa ni mbaya sana. Umeona hivi kwenye mpira mfano.
Mm.
Kwenye Ballon d'Or hii ambayo inakuja, alikuwa anapiga upatu sana Vinicius na Jude Bellingham, sawa.
Mm.
Aya, yule Lamine Yamal ametokea.
Alafu juzi tu.
Aya, Messi kashachukua kombe la ile Copa America kachukua tayari. Aya, katokea hapo. Kwa sometimes kwenye kushindanishwa pale pale ndo unaweza ukapoteza nafasi yako, kiti chako, hata kama ulikuwa unastahili, pale ndo unaweza ukapoteza.
Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu watu wanasema kwa hiyo ina maana mimi sifanyi vizuri, si ndio? Anaibuka mtu kwa spidi moja ya ajabu. Mwisho wa siku hata kile kidogo ambacho ulikuwa nacho kinapotea.
Mm.
Tumeona Yamal ametokea wapi?
Mtoto mdogo kabisa, juzi katimiza miaka 17.
Hivyo ukiambiwa utoe Ballon d'Or unampa nani?
Jamaa unampa. Sasa amefanya poa hapa. Ameshinda, chukua juzi.
Vinicius.
Mchukua juzi hapa Europa.
Haya, Bellingham, Messi. Tayari.
Tumalize na hili Mr. Mwanya. Hivi kwa nini kwa both side hizo, kwa upande wa kiume na wa kike, kwa mfano uko zako mkoani na mtu wako, ila ukija tu kitendo cha kusema unakuja da, inaonekana tayari yule mwana kashabadilika au yule dem kabadilika au na watu wake wa da huko. Kwa hiyo inakuwa hivyo, ni kwamba ukija tu da, yani tayari ushabadilika, inakuwa ni ngumu sana kudili na wewe.
Mkoani ni mkoani. Hapo watu wa mikoani sasa watanisamehe.
Eh.
Tunakushasemaga tu wa mikoani, yani wana mind.
Ehe.
Dar es Salaam of course ni sehemu ghali sana kwa Tanzania.
Mm.
Na ndio sehemu ambayo tuseme ina kila kitu.
Mm.
Umeona, kwa maana ya miundombinu, kwa maana ya access zote ambazo unazijua wewe, kitovu chake ni Dar es Salaam.
Mm. Mm.
Sijajua ni kwa sababu ya bandari, sijajua yani chanzo chake sijajua.
Mm.
So kuna muda unakuta Arusha, unakuta wanajitutumua, Mwanza sijui nini, lakini hamna kitu. Yani Dar es Salaam itabakigi hivyo milele na milele, wote tuseme amina amina.
Mm. Mm. Amina.
Umeona?
Eh.
Sasa kwa shifting ya kutoka mkoani kuja Dar es Salaam, hata kama unashindia miogo huko Dar es Salaam, huko Dar es Salaam imeisha.
Mm. Mm. Mm.
Yaani people hawawezi wakakujaji. Value yako inakuwa imeongezeka.
Mm.
Tajiri yote.
Mm.
Sawa? Hata kama ana milioni, ngoja nikwambie, mtu akiwa na milioni 100
Mm.
Kasulu na mtu akiwa na milioni 10 Dar es Salaam, hapo nani no?
Mm. Da. Mm. Aliko da.
Au nani anapewa airtime, au nani anakuwa ana thamani kubwa?
Aliko da.
Huyo Dar es Salaam ndo noma.
Mm.
Ni hata leo hii saizi kuna kundi kubwa la watu limeibuka la Watanzania, unakuta wameenda labda wamezamia huko labda Marekani.
Mm.
Hata kama wanaosha mavyombo, lakini wao wenyewe tu simu zao zinakuwa niko Marekani.
Mm. Mm.
Na kweli value yao inakuwa imeongezeka. Hata kama sijui wanafyeka majani, wengine wanalelewa huko tunajua, lakini tayari kwenye swala la value, kwa sababu tayari wapo kwenye miji mikubwa, wapo kwenye mataifa makubwa, na sisi pia hivyo hivyo tupo kwenye jiji kubwa sana Dar es Salaam, tayari ndo kila kitu.
Mm. Mm. Mm.
Hata kama utasema mtu sijui anashindia matembele, lakini Dar es Salaam ni tofauti kabisa. Yaani matembele Dar es Salaam ni bora kuliko nyama mkoani.
Kwamba ujiweke sawa kama unanichanganya Mwanya.
Eh?
Matembele ya Dar es Salaam ni bora kuliko nyama ya mkoani.
Yaani mtu ambaye anakula matembele Dar es Salaam ni bora zaidi kuliko ni mtu ambaye anakula nyama.
Mm. Kwa nini? Sasa nyama si inaonekana ndio nyama zaidi, matembele da vipi?
Ha?
Au ndio kama ulivyosema value ya sehemu uliopo. Au matembele ya da na nini? Unaweza kama experience labda matembele ya da na nini?
Yaani point yangu mimi Dar es Salaam, kichochote utakachokifanya Dar es Salaam kinapewa airtime, kinasikika na kina value kubwa kwenye swala la create value, tofauti na mkoani.
Mm. Mm. Tuseme kama Marekani, New York City pale, yani center, ndo Tanzania ndo kwa da sasa.
Mtu awe New York City huko akwambie nipo New York City, lazima tu uchanganyikiwe.
Mm.
Yaani hata kama hujajua anafanya nini, yani akishakwambia tu bana mimi niko New York, niko tu New York.
Niko New York. Mm.
Hata kama anazuula au hata kama anajiuza, lakini tayari anakukasha kuvuruga. Au niko Dubai.
Eh.
Simona hivi juzi ndo Mwijaku na Baba Levo ndo amekuja kutushtua kwamba kumbe kuna watu wanaendaga Dubai afu wanaenda kulala uchochoroni.
Mm. Mm.
Wanaenda kula uchochoroni, lakini ndo Dubai. Lakini wakijaga huko wanatutishia.
Du.
Wanaenda pale wanapiga picha kwenye katika vipikipiki vile. Wameenda pale kwenye gorofa la nini Burj Khalifa huko wamepiga picha wanakuja kututambia huko.
Burj Khalifa.
Lakini kule unakuta wanalala na njaa, maisha magumu miayo. Juzi ndo Mwijaku amekuja kutusana kwamba ukifika Dubai unafikia wapi?
Mm.
Ndio tunakuja kuona kwamba mambo yapo. Kwa hiyo kuna hiyo kwamba jiji ni jiji, Baadhi ya miji mikubwa ni miji mikubwa tu. Ukishakuwa kwenye hiyo miji mikubwa au kwenye hayo majiji, thamani yako inakuwa iko juu sana.
Mm. Mm. Nakuja Dar ndo kama umefanikiwa sasa.
Kwanza alafu ipo hivyo, ukija Dar unakuwa una opportunity kubwa sana ya kufanikiwa hata kama ndo hujafanikiwa.
Mm.
Na asilimia kubwa pia hata ya waliofanikiwa Dar es Salaam ni sio wenyeji, ni wageni.
Mgeni.
Kwa sababu kuna fursa nyingi sana. Dar es Salaam ina vitu vingi sana.
Mm. Mm.
Wenyeji baadhi hawaelewagi tu kwamba kuna fursa nyingi, lakini watu ambao wametoka huko ndo wanaelewa.
Mm. Sababu anakuwa na hasira pia, njaa ya kutafuta.
Njaa kali, yes. Unajua tena watu wa mikoani njaa kali.
Yeah. Bwana Mwanya, tumepiga stori nyingi sana kwenye 0 to 100. Kama kuna kitu kilibakia labda unataka kumshauri mdogo wako Anko Zala aache kulelewa, unaweza ukamwambia bwana.
Nkozala bwana. Nkozala of course ndo tupo kwenye hizo hatua za mwisho za kumkomboa.
Mm.
Kulelewa lelewa hizi za mama so nzuri. Unaweza ukafurahia 20,000 ya mama, alafu kesho kesho kutwa kumbe yule mama ana mbaba.
Mm. Mm.
Mbaba akija kugundua, ukuta chatting zako unajifanya star kama Anko Zala unachekesha chekesha tu.
Mm. Mm.
Unaweza ukajikuta ndio hivyo unaolewa. Sasa Anko Zala kama yule akiolewa, sio kwamba tutamind yeye kuolewa, ila sisi tutasikitika tumepoteza mchekeshaji kwenye, unajua Anko Zala ni mchekeshaji mzuri sana.
Mm. Eh. Mm. Nguvu kazi. Yeah.
Anajua sana yule. Kutana naye live ndo utanielewa.
Mm.
Umeona? Lakini hizi tabia za wamama hizi ndo zinamshusha.
Mm.
Napenda sana wamama.
Kwa ache kutembea na mama.
Otherwise pia ni watu wanifuatilie kwenye mitandao yangu MR Mwanya, kama ni mara ya kwanza kupitia 0 to 100 wanifuatilie huko MR Mwanya, kama ni YouTube, kama ni I mean YouTube ndo MR Mwanya TV.
Mm. Yeah. Yeah.
TV yani unaweka na TV.
Yeah.
I mean TikTok ni MR Mwanya, utakutana na profile ina single ya blue.
Single yako. Siku hizi sema kama uivai sana ile.
Ile inavaliwa, ila tu unakuta na mambo mengi sana, unajua nimejiweka kiukubwa zaidi, kwa maana ya sitaki tu nikae tu kwenye point fulani tu kujilimit, sijaweka hivyo.
Mm. Mambo ya mabrandi. Mm. Safi. Bana, wewe ulikuwa ni Mr. Mwanya, tumepiga naye story nyingi sana hapo, umemfahamu. Anaitwa Bwana Good Luck. Sema kwenye kujitafuta ndo akajikuta Bwana Mr. Mwanya, na ametoa ushauri hapa kwamba watafanya jitihada hapo kwenye katika harakati za kuwafanya kijana waache kulelewa, wajitafutie maisha yao. Bwana, mimi naitwa Chucks Official, nilikuwa na Mr. Mwanya kwenye 0 to 100, nasema usiache kumfuatilia kwenye Mr. Mwanya TV. Kiingia pale mizigo yote, ngoma zake zote zipo kabisa kwa Mr. Mwanya Songs, afu unakuja unakutana na kazi zenyewe.